Flashes, yani tumeona tu zile dalili, pengine wanaweza wakawa warithi ama mbadala sahihi. Inatakiwa waoneshe level kwa sababu hao waliondoka walionyesha level ya hali ya juu sana na walikuwa ni muhimili katika kile kikosi. Yani ukisema utaje uti wa mgongo mzima wa Yanga, maana yake akina Djigui Diarra, Dickson, Aucho and then Azizi, and then kwenye center forward pale ndo kulikuwa kidogo tangu ameondoka Mayele, maana yake hakuna yule mtu ambaye asema this is my position. Wapo ambao unaona kama Prince Dube, ukiwa unaongelea kuhusu nafasi alizozitumia, nafasi alizozipata, ratio yake na zile ambazo amezitumia, ukiangalia ratio unaona haziendani. Na nafikiri kwa msimu uliopita kama ratio yake ya kuconvert nafasi, kumalizia nafasi ingekuwa katika kiwango cha juu, kirahisi sana Prince angekuwa top scorer. Na nafikiri alimaliza akiwa na magoli mangapi? 13 au 14?
13 au 12, 13,
13. Kwa chances alizokuwa anazipata
hususan kwenye mechi sita za kwanza.
nafikiri yes, mechi sita za kwanza, lakini hata ukichukua msimu mzima mimi nafikiri Prince angeweza yani kufika yani hata yale magoli ambayo aliwahi kufunga Medi 23 sijui 20 something, angeweza kufika pale. Kitu ambacho credit ni mimi nilikuwa nampa Prince ni kwamba licha ya kwamba alikuwa anakosa sana magoli, lakini bado ukianalyze unaanza kufikia ndio maana amekosa, ni kwa sababu anafika sana maeneo ya kufunga magoli. Mshambuliaji mwingine akipoteza confidence, bwana mimi mbona mpira uingie wavuni? Kwa kwanza anajificha kwa mabeki, pili afiki mapema kwenye eneo la kufunga.
Kwa dawizi fulani hivi.
Lakini licha ya kwamba alikuwa hivyo, lakini bado alikuwa na ile tunasema yani ile ya ndani kabisa, ile confidence yake ya ndani, yani inner faith kwamba mi naweza bado kufunga. Hajifichi, anasimama na kuhesabiwa kwamba mimi nitaenda, nitataka nifunge. Na ndio maana ulikuwa unaona anakuwa katika maeneo ya kufunga magoli ambapo huwa anakosa nafasi. Kwa alizozitumia na ambazo amezikosa ni nyingi sana. Licha ya kwamba pia credit kwake alichangia pia almost magoli mangapi? 8, sijui assist 8, sijui zile 9, sijui kitu kama hicho. Kwa hiyo ukisema labda uangalie GA yake it's almost 20 inafika. Kwa it's good, lakini inahitajika ukatili zaidi kwa sababu hata msimu huu umeona ulivyoanza, kuna baadhi ya mechi hata hizo za kimataifa na nini, angalia nafasi pia, kuna baadhi ya nafasi ambazo amezipata. Unajua kwa mtu labda mshabiki wa Yanga anasema maybe ule ulikuwa msimu wa kwanza, let's see labda huu msimu wa pili tabali.
Msimu wa pili.
Baada ya kuona tu ile aina ya nafasi aliyokosa, nafikiri ilikuwa kwenye ligi, mtu akasema oho, mbona sasa kama inataka tena kuwa yale yale.
Yale yale.
Kwa hopefully washambuliaji wote Prince Dube pamoja na Boyelo wataibadilisha kwa sababu bado inaonekana Mzize anaweza akatokea pembeni. I'm not so sure kama yuko tayari kuwa kucheza as a number 9. Kuna utofauti mkubwa sana wa kuanzia position, na nafikiri huu ndo mjadala niliwahi kuwa na mashabiki hata wa Arsenal Twitter, ambao wengi walikuwa wanaamini Martinelli anaweza kuwa number 9. Nikawa nawaambia kuna utofauti mkubwa mkiwa unamuanalyze mchezaji, kuna utofauti mkubwa sana hata kesi ya mchezaji wako wa zamani Trent kucheza kwenye midfield. Kuna utofauti mkubwa sana wa kuanzia nafasi na kufika kwenye ile nafasi, vitu viwili tofauti. Unaweza kwenye kuanzia pale as a number 9, kuna nyakati nyingi sana utacheza goli umelipa mgongo la timu pinzani. Kuna nyakati nyingi utacheza ma center back wako karibu na wewe. Kuna nyakati nyingi sana mpira utaugusa mara chache. Ukiwa unatoka eneo fulani kwenda kufika kwenye namba 9, hivyo ni vitu tofauti, kwa sababu A, walinzi wakati inakuwa ngumu sometimes kukuona, B, uwanja unauona hivi mbele yako, kwa kila kitu kinachotokea mbele yako unakiona, C, movement unaoifanya moja tu inaenda kuuliza maswali katika position mbili tofauti, kama ni fullback na center back au kama kiungo wa ulinzi na center back, kwa sababu movement unakuwa unaifanya. Kwa hiyo kuna utofauti huo, ndio maana bado naona Mzize kwenda kucheza namba 9 naona kama bado hayuko tayari. Nafikiri akiwa wide forward ana madhara mengi sana kuliko akicheza A9, licha ya kwamba zipo mechi, nafikiri kama ile mechi ya mwisho ya msimu dhidi ya Simba aliingia kipindi cha pili akaenda kucheza namba 9, uliona shughuli yake ilivyo. Mechi ya fainali ya FA dhidi ya Singida alienda baadaye akacheza namba 9, uliona shughuli yake jinsi ilivyo. Ataendelea kudevelop maybe baadaye, nafikiri ana skill set zote za kuwa A9 kwa sababu umbile lake, spidi, matumizi ya miguu yote miwili, finishing yake kwa kichwa, mguu wa kushoto, mguu wa kulia. Kwa hiyo Maybe kadri siku zinavyozidi inawezekana labda performance nzima ya timu inaweza ikaenda kufunika maeneo mawili, lakini kwangu mimi sasa hivi nikiangalia Yanga naona bado kuna kimo fulani ambacho walifikia msimu uliopita wa nyuma yake na wa nyuma yake.
Na wanyuma
Nafikiri msimu huu bado wako hatua kadhaa nyuma, wanahitaji kuzifikia hizo mapema sana, vinginevyo yani kuna timu wataanza kuwazoea sasa, wataona mbona kama msimu huu tunaweza tukawatesti vizuri, alafu watu wakishaanza kujenga imani kwamba wanaweza kuruka na wewe vizuri, mechi zako zinazidi kuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo bado wanatakiwa wa strike ile fear, yani wapeleke hofu kwa mpinzani, bado sisi ni wale wale, ukifanya masiara tutakuumiza tena vile vile.
Yeah. Basi sawa, asante kwa comment yako kupitia YouTube pale. Gaddafi Hamadi anasema Ahmed, naomba unikumbushe kocha wa Simba anaitwa nani vile? Dimitri Pantev ndio jina lake. Umemsahau mzee wangu?
jana ametambulisha kocha wa makipa.
Amemsahau kweli ama tu anataka
Ametambulisha
Yeye kauliza tu, na hapo yeye jibu lake anaolitafuta yeye, wewe umemtajia meneja.
kauliza Pantev. Bwana.
Jasema kocha.
Yeye anauliza kocha.
Auliza kocha.
Suleiman Matola.
Utofauti ni nini kwani kocha na meneja?
Kocha ni Suleiman Matola.
Sisi tushazoea hivyo, lakini watu hawajui kama Ferguson alikuwa manager, Wenger alikuwa manager.
Ndio.
Na hata Mikel Arteta sasa hivi ni manager wa Arsenal.
Manager wa Arsenal.
Lakini sasa huko utofauti upo mkubwa na sisi.
Kwetu sisi ni tofauti, Manager wa kikosi.
Niliona kuna mtu aliandika hiyo post Instagram. Actually anafanya kazi katika eneo kama langu, mchambuzi, na mi mara nyingi ujue nilivyo utaratibu wangu. Nikiona tu mchambuzi mwenzangu kaandika kitu fulani Instagram, afu akiona kina mashaka makubwa sana, huwa sipendi kucomment.
Kucomment pale au kucomment sehemu yoyote.
Kucomment pale yani huwa nakipita tu hivi kama nasoma ni gazeti la jioni tu napita basi napita. Kwa sababu yani sipendi kuinua zingine, kwa sababu aliandika kama hivyo ulivyosema kwamba ni manager, jamani, simchukulie poa. Hata Mikel Arteta ana cheo cha manager, Sir Alex na Arsene Wenger walikuwa na cheo cha manager. So unajua muktadha ni muhimu sana unavyosema hivyo, ujue nusu nimuulize, una uhakika Pantev, kwa sababu si manager, ani cheo cha manager cha Mikel, cha Sir Alex, si cha Wenger, si cha nani?
Exactly. Yes, totally different now.
Maana yake
Hivi si unatoka kwa coach na unapanda kuwa manager?
yani maana yake Mikel Arteta anaamua nani anaingia, nani anaondoka. Anaamua, anahusika kwenye salary cap, mishahara inavyolipwa. Anahusika pia kwenye deal za wachezaji wa academy. That's a manager, ujue.
Everything anaoversee kinachompira.
Everything kuhusu ile football, hakuna kitu kinachopita bila Mikel Arteta kujua, bila Sir Alex kujua, bila Arsene Wenger kujua. Ukiwa manager, hakuna kinachopita wewe bila kujua. Wewe ndo everything. Una uhakika Pantev atafanya hivyo Simba?
Kwani ni kosa kubwa kufananisha umeneja ule na huu?
Kosa kubwa sana.
Ya, kwa sababu gani unajua, ukitaka kuiweka sahihi, Arteta, Ferguson, Wenger hawakuitwa manager kwa sababu wamekosa kitu fulani kwenye qualification.
Yani kosa kubwa sana. Yes.
Yaani wale hizo qualifications za kuitwa kocha wanazo tayari, it's there.
Zipo.
Ila kutokana na mambo ambayo wameyafanya kwenye taasisi na imani ambayo taasisi iko nayo juu ya wale, wameamua kuwapa mamlaka ya kwamba mta oversee kila kitu kinachohusiana na mpira kwenye hii taasisi. Umeelewa? Kwa hiyo ukija huku sasa, yes, ukija huku, hiyo ni nguvu ambayo hajawahi kupewa kocha yoyote.
Kwa anaingia kwenye maamuzi sasa.
Ila
Na itatokea.
kwa sababu huyu kuna qualification fulani inakosekana pale, na tukikuita manager,
Kwa kwetu sisi tunatumia kama kichochoro. Yaani uchochoro wa kukwepa, sio kocha.
tukikuita manager maana yake kwa wewe sio kocha mkuu wa timu. Kwa maana hiyo kuna sheria fulani tunakuwa tumeiskip pale, kuna kizuizi tunakuwa tumekikwepa pale.
Ila unaweza ukafanya yale yote ya kocha mkuu. Yaani nyuma kwa ya
Ukiwa
Ukiwa
pazia.
yes.
Bunju na mambo mengine.
Unayafanya yote yale. Ila ukiwa huku mbele ya hadhira, wewe ni manager.
Ni sawasawa na kama mtu mwingine ambaye anauliza kwamba mkisema huyu ni manager, majukumu ya Roimamu ni yapi? Ambaye tayari alikuwa anatambulika kama manager wa timu. Sasa pale ndo watu wanapokuja, huyu ni manager wa timu, huyu ni senior manager wa timu. Like okay. Wanafanania majukumu, huyu anakuwa anamsimamia Roimamu au Roimamu anaripoti kwa huyu.
Au si nani tu huo ujanja ujanja.
Unaelewa? Kwa hiyo the difference ni kwamba wale wana role tofauti, Na huyu hapa anaitwa hivyo kwa ajili ya kuruka kiunzi fulani cha kisheria.
Ila sikuna Ruma pana uwezo wa kwenda
Yeah, hiyo room ipo.
akasoma kwa
Si akipiga tu
Ni kwa sababu mimi
kipindi hiki, si yupo.
pressure course.
nakumbuka hata kocha msaidizi huyu wa Singida Ndou, hata alipokuwa Yanga alienda
Ndio.
Yeah.
kufanya niliu CAF Diploma A
Fresher course.
Ndio, inawezekana.
wakiwa na kina Jemedari sio kina nani.
Nani huyu alikuwaga kocha alianza na Pamba msimu uliopita, Goran.
Yes, Goran ya.
Goran naye alianza hivyo hivyo. Kwa hiyo fresher course zinakuwepo, ataenda atapiga fresher course, atarudi atakuwa sawa.
Hata nani, hata kocha yule wa zamani wa Azam Dabo.
Dabo kweli.
Dabo naye alienda akapiga CAF Diploma A.
Mambo ya Dabo na Bruno Ferri yale.
Kwa hivyo Gaddafi Amadi bana, swali lako Job ameliweka sawa sawa, rafi majibu utakuwa umeyapata.
Atakuwa karidhika.
Rwemamu anasema Balla Conte angekuwa Florian Wirtz, Matheus Cunha ama Isak, ningesema bado hajaingia kwenye mfumo au mazingira, lakini kwake utasikia hamna kitu. Pongezeni nazi mnapochambua wachezaji.
Wapi kaambiwa hamna kitu.
Kuna mtu kasema hamna kitu, anasema wachezaji wa Ulaya mnasema hawajaingia kwenye mfumo.
Yani unajua no, unajua ni nini? Unajua ni nini? Hapa ndo bado mimi naendelea kusisitiza. Masikio na ufahamu sio wote wa baadhi ya mashabiki wa mpira Tanzania, especially ikihusisha kitu cha Yanga na Simba, wanavyosikiliza na kupokea na kutafsiri tofauti na ambapo utaileta mada hiyo ikiwa kitu kinachohusu soka la Ulaya. Kwa mfano kama hapa, uzuri kipindi chetu kiko YouTube. Unaweza ukamwambia nenda kafanye revision, kaangalie tena upya, usikie sehemu yoyote ambayo Ahmed Mwanaidi Job wa Ambagile wamesema Balla Conte hamna kitu. Akiweza kupata hiyo sehemu ambayo mmoja wetu hapa akasema Balla Conte hamna kitu. Sasa, yani sasa hivi hapa, sasa hivi ananitajie namba, mimi namwekea milioni. Sasa hivi milioni ninayo kwenye akaunti yangu ipo.
Mzigo unatoka hapa moja kwa hamna sehemu kama hiyo.
Kipimo cha kwanza cha uchizi ni Simba na Yanga.
Unajua
Yaani akiniletea hiyo sehemu ambayo mmoja wetu hapa akasema Balla Conte hamna kitu, mimi nampa milioni.
nyie sizeni mimi kiasi nawaambia msiumize kichwa kwa mashabiki. Yaani wanaweza kawa ametoka na jambo huko alipotoka. Yaani kuna mtu kamsikia huko akaamua kuja kulibwaga hapa. Mimi nawaelewa. Sio kwamba kuna mmoja wenu kasema itakuwa jambo la ajabu, yaani tuko hapa hapa alafu kuna mtu kasema fulani ni mtu wa ovyo. Haiwezekani. Ismail Said anasema basi leo nikasema hebu nijaribu nisingie YouTube na nisisikilize Sports Arena mpaka mwisho nione itakuwaje. Je, nitakufa? Anasema du, nusu saa tu nimeshindwa. Kweli ni rahisi kufunga kuliko kukosa Sports Arena. Hivyo
Kufunga kwa Kwaresma au Ramadhani.
sijaelewa.
Vyote vile.
Editor Liheperu, asante.
Edita katisha.
Sasa umejuaje katisha?
Hiyo shukrani yako tulioitoa.
Pigia mstari, pigia mstari.
Ushatoa asante basi inatosha.
Na sisi pia tunashukuru.
Edita tunakushukuru sana.
Sema hiyo message hiyo Mwanaidi ataitafuta ataiona.
Omar Kisarazo, lazima ipate. Omar Kisarazo anasema mwambie Ambagile anitofautishie kati ya wachezaji wa Kouma na Mudathir.
Ah, huyo.